Zikiwa zimesalia siku 22 pekee kwa kamati ya mazungumzo ya kitaifa baina ya serikali na muungano wa upinzani kukamilisha majukumu yake, wanakamati ambao wamekamilisha leo awamu ya kwanza ya shughuli zao zilizojumuisha kupokea maoni ya Wakenya kuhusu ajenda tano zilizojadiliwa, wanafanya kila jitihada kuhakikisha wanakamilisha ripoti yao.
The information they brought to us, the submissions they brought to this committee have greatly enriched the work that lies ahead of us.
We are utterly grateful to Kenyans who came out in large numbers and from all walks of life to give their views to this committee. Now, those views will be taken into consideration, all of them.
Kwa mujibu wa wenyekiti wenza, mbunge wa Ugunja Opiyo Wandayi na gavana wa Embu Cecilly Mbarire, kamati imeafikiana kuhusu mengi katika ajenda tano zilizoko mezani, ambapo sasa watasalia kutafuta mwafaka wa masuala kidogo yaliyosalia katika awamu ya pili ya mazungumzo itakayoanza Jumatano wiki ijayo.
But in the meantime, there's work for the technical committee to do, and we'll be looking at all the 5 issues as we agreed at the beginning of our talks, and we will be able now to begin consensus building on the 5 issues starting on Wednesday, and we will be working long hours, probably into the weekends, until we are able to build consensus on those issues.
And we are sure that we are going to be able to deliver to Kenyans product within the timelines. Okay? That Kenyans should remain hopeful and expectant that this committee is going to deliver on its mandate.
Kufikia mwisho wa kipindi cha kupokea maoni ya Wakenya, kamati imepokea jumla ya mawasilisho 258, ambapo baadhi waliwasilisha kupitia barua pepe huku wengine wakiwasilisha moja kwa moja katika ukumbi wa Bomas. Makundi 60 ya wadau pia yaliwasilisha maoni yao.
We also wish to inform Kenyans that even those issues that were brought before us that may not have been part of the 5 issues, and which issues we consider to be important, we'll also give them time and think through them and give consideration of the same issues.
Miongoni mwa mapendekezo yanayohusu haki ya uchaguzi ambayo yaliletwa mbele ya kamati hiyo ni pamoja na muundo wa tume ya uchaguzi nchini IEBC, iwapo matokeo ya uchaguzi wa urais wa 2022 yanapaswa kukaguliwa, na haja ya kueleza wajibu wa makamishena na sekretarieti ili kupunguza migogoro. Philip Murutu, Runinga K24, Nairobi.